Dozen Selection.
Yeah.
Kwamba K2GA na muda mrefu sana yupo Kings Music pale, lakini mpaka time hii hapa K2GA anaachia kazi, lakini yani hajawahi kuachia kazi kabisa na bosi wake ALIKIBA. Kwa nini imekuwa kimya muda mrefu?
Yeah.
Tuliwahi kukutana siku moja ukaniambia bana, hii ngoma ipo studio imetulia kabisa, lakini bado mpaka time hapa nini ambacho kinasubiriwa kwa K2GA kufanya kazi na ALIKIBA?
Najua hiyo ndo kitu ambacho watu wanatamani wengi kufanya kazi na Ali, lakini target yangu mimi sio kufanya kazi na Ali tu iishe, au target ya management sio kufanya tu kazi na Ali. Target yangu kufanya muziki mzuri na yaani kwanza kuwaahidi mashabiki, yani kwa kitu ninachokifanya ni kizuri. Ali kashamaliza kwa kifupi, yani kwa Ali ni Ali tu. Mimi nifahamu kufanya naye kazi mbaya itakuwa nzuri. Unajaribu tu kwanza mimi kufanya kazi nzuri mali kwa niweze kupokelewa na watu wengine, ambapo kuna ujue nafanya muziki ujue kuwashawishi watu wakuelewe ni issue sana. Kwa hiyo nitamani kuwakusanya mimi mwenyewe kwanza, kuwashawishi watu waamini yes, K2GA ndio ni msanii mzuri.
Okay.
Mimi nifahamu hicho ndio ninachokifanya.
Okay.
Baadaye nitafanya naye tu Ali muda wote, na nyimbo zipo. Sababu sasa mimi niko naye ndani, sijafanya sababu nishafanya naye, sijafanya naye kazi haijatoka. Lakini kuna watu wapo nje wanatamani pia kufanya kazi na Ali, kitu ambacho kile kinawauma. Mbona huyu jamaa hataki kufanya naye Ali, afu wengine wanataka kufanya naye wapo nje, lakini bado sijaanza kufanya naye. Lakini nitafanya naye kazi muda ukifikia, yeah.
Okay. Okay, sawa. Kuna baadhi ya watu wakawa wanahisi kwamba inawezekana K2GA sio kipenzi cha bosi. Ina ukweli hayo?
Hapana, sio kweli.
Okay.
Hakuna ukweli huo, yani kuwa eti sio kipenzi cha bosi. Sio kusema eti ndio kipenzi chake mimi bosi, hapana. Lakini hakuna ukweli wa hivyo kama unavyozungumzia hapo. Kubwa ambayo ni kazi tu ndio nimefanya. Nilikuwa nafanya naye kazi kila siku, ningeonekana ndio kipenzi.
Yeah.
Hapana, sio hivyo. Mimi mwenyewe tu sipendi kufanya naye kazi. Sipendi kwa kipindi hiki kufanya naye kazi yani. Sababu ni msanii ambaye ukifanya naye kazi, kazi inaweza ikawa kubwa sana afu ikakupa pressure ya kufanya kazi nyingine ikawa iwe nzuri zaidi kushinda ile ambayo ilitoka. Mimi naamini kuwa naweza kufanya kazi nzuri sana bila yeye labda, au naweza kufanya kazi nzuri sana mpaka hata huu nikiwa na yeye. Kwa hiyo naamini tu kwanza nijipambanie kwanza mimi mwenyewe, pasipokuwa na nguvu ya Ali, pasipokuwa na nguvu tu, iwe tu na nguvu na management tu. Afu Ali atanipa nguvu baadaye pale ambapo nishakuwa nahisi nishakuwa kuna mabawa fulani nimeanza.